Asalamu alaykum ndugu yangu.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri kabisa.
Niko sawa sawa sana.
Tueleze mechi ambavyo imekuwa. Kipindi cha kwanza Dodoma akitutangulia, kipindi cha pili tukipata mabao matatu.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu ambao tumeupata. Haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ni ngumu na Dodoma Jiji wameonyesha upinzani wa hali ya juu, lakini mwisho wa siku tumefanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli matatu na tumefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Kwetu ni shangwe kubwa kwa sababu tulihitaji kushinda mchezo huu na kwenda hatua ya robo finali, lakini tulihitaji kukata kilimi kilimi cha Dodoma Jiji. Dodoma Jiji kama walitaka kutuzoea fulani hivi na kama walitaka kujiaminisha kwamba wanatumudu ama wanatuweza ama wakisimama kidete wanaweza kutuzuia. Kwa mechi leo ilikuwa ni specific kwa ajili ya kuwaonesha ama kuwakumbusha Dodoma Jiji kwamba wao ni timu ya aina gani. Wao ni timu ya kawaida, ni timu ya daraja la kawaida na wanaweza wakapata matokeo mazuri kwa Simba kwa maana ya sare, lakini haiwezi kuwa kila siku.
Semaji, kama ambavyo umetoka kuzungumza, Dodoma walijitutumua kipindi cha kwanza wakapata bao wakaongoza, lakini kipindi cha pili tumerudi tukawafunga mabao matatu.
Ya, kwa hiyo kama ambavyo nilikuwa naeleza awali ni kwamba unaweza ukapata sare na Simba, lakini hiyo haiwezi kuwa tabia yako ya kila siku. Yaani huwezi kutaka kutengeneza mazoea ya kupata sare na Simba ama kuisumbua Simba. Na bado Dodoma walikuja na hiyo mentality ya kwamba tunaweza tukapata kitu tena kwa Simba, twendeni tukapambane pambane. Tumekuja kuonesha kwamba nyinyi ni Dodoma Jiji, mna daraja lenu, mna level yenu, hata mkijikaza vipi sikio haliwezi kuzidi kichwa. Na leo haikuwa tu kushinda, ilikuwa ni kushinda na kuwakumbusha wao ni kina nani. Unamkumbushaje yeye na nani? Ukimfunga goli moja, goli mbili, bado ataamini kwamba amekukosa kosa. Kwa hiyo ilikuwa leo ni kumfunga magoli mengi na kumpigia mpira mkubwa, ndicho ambacho tumekifanya. Baada ya Dodoma Jiji kupata bao, nikakwambia sasa mechi imeisha. Kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa na kazi ya kukupa wewe comfortability.
Au hujaniambia hivyo? Unakumbuka ulivyoniambia?
Nilikwambia hao ndo wamekwisha sasa.
Uniambia bora alivyotangulia.
Exactly. Na nitakwambia kwa nini bora wametangulia.
Haya, kwa nini?
Dodoma Jiji mpango wao hauwezi kuwa kuifunga Simba. Mpango wao Dodoma Jiji, pamoja na kwamba hii ni mechi ya mtoano, lakini mpango wao wa kwanza ni kuizuia Simba. Na ndio maana haishangazi kuona kabla hawajapata hata goli, kipa wao wakawa wanapoteza muda. Kwa unaona kabisa hawa mpango wao ni kuizuia na kuisumbua Simba Sports Club. Walivyopata goli wakachanganyikiwa kwa sababu wamepata kitu kisichokuwa chao. Wakatoka kwenye mpango wao, wakaanza kuishi nje ya mipango yao. Hawajui watafute goli jingine ama wazuie goli walilokuwa nalo. Lakini kuzuia goli wakati na goli jingine tayari ikawa inawachanganya. Ingekuwa bila bila wangeweza kukaa kwenye mfumo wao. Lakini as long as wametangulia, lile goli likawa kama linawawashawasha, linawachanganya, hawajui wafanye kitu gani. Nikasema hawa, hiki ndiyo kiama chao. Na kweli bwana, kipindi cha kwanza kikaisha, kikaingia kipindi cha pili. Wakawa wanazidi kupoteza concentration, wakawa wanazidi kupoteana kwenye ramani yao ya mchezo. Hawajui hawafanyi kitu gani. Hawaoni wakilinda, hawaoni wakishambulia. Yaani wanakimbia kimbia tu, hawaeleweki. Nikasema hawa sasa ndo wataijua Simba ni timu ya aina gani. Kwa hiyo baada ya kupata bao la kwanza nikasema sasa kazi imeisha. Likaja goli la pili, nikasema hawa ikiishia 2-1 wataendelea kuamini kuwa wanatuweza. Tupate msumari mwingine hapo kwa ajili ya kuonesha kwamba hatujawafunga kwa kubahatisha. Tumewafunga kwa sababu sisi ni Simba Sports Club, timu kubwa mara 12,800 dhidi yenu. Tukagonga goli la tatu kaka. Baada ya pale tukamaliza mechi, tukaanza kucheza show game, kurelax. Yani kama unampa unaondoka nao unaacha, yani
Waziri huyo.
Waziri anacheza naye mpira Tabata nani pale?
Barazani kwako. Huyo nani?
Mwalimu.
Hamza huyo nani?
Mzee kocha magolikipa. Kwa hiyo tukaanza Kuwaonesha kwamba sisi tunaweza kufanya vitu vikubwa ambavyo nyinyi hamjui kama tunaweza kutegemea. Kwa yote kwa yote ni kwamba tumetimiza malengo yetu ya kupata ushindi, na kama haitoshi tumewakumbusha. Asante sana. Kuna mechi imemalizika na sasa mpango mzima ni mechi inayofuata.
Sawa semaji, kwa namna ambavyo mechi imekuwa, mashabiki wameonekana kuridhika na kufurahi. Tulikuwa nao mtaani jana, tumewaita kwa kiasi chake, wamekuja tuzungumze nao, lakini pia focus yetu ielekee kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Fountain Gate.
Tumemaliza hili tuna na Dodoma Jiji wasijisikie unyonge.
Umepata ulichostahili.
Yaani unafungwa na Simba unasononeka.
Wao.
Nani anakulaumu ukifungwa na Simba?
Wao. Hapo nani anakulaumu utakubwa vingine? Ni wao.
Yaani hata dunia haiwezi kukushangaa wewe ukifungwa na. Kwa hiyo usijitie unyonge usiokuwa nao, usijitie ukubwa usiokuwa nao. Yaani usijitie pressure usiokuwa nayo. Yaani wewe kufungwa na Simba ni katika mambo ya kawaida, sababu sisi ni bora sana kuliko wao. Kwa hiyo ni kawaida mno, yani wanatakiwa waridhike, wafurahi, waenjoy, waende zao hapo pikniki wakafurahie maisha, wakitaka kesho waje kwenye nyama choma ya Simba wafurahie. Yani wasijiingize kwenye msonono wasiokuwa nao. Wanastahili kufungwa na Simba kwa sababu madaraja ni tofauti mno. Simba ina Kibabage, Simba ina Selemani Mwalimu, Simba ina Aura, Simba ina Libasege, Simba Loemba anaanzia benchi, Simba Mpanzu anaanzia benchi, alafu tukukufunga goli tatu uanze kukaa kinyonge kweli kweli, utakuwa unakufuru tu. Tumekupa tatu unazostahili. Na hii Simba inaweza kumfunga mtu yoyote. Unaweza ukabahatisha sare, lakini haiwezi kuwa ndani ya mara mbili msimu mmoja.
Hivi inatoka bahatisha nini, bahatisha ndugu.
Bahatisha Nduruti yule, mchezaji wa zamani wa TRC ya Kagera huko. Kwa hiyo tumemfanya ambacho anastahili, anatosha kabisa.
Mashabiki wa Arusha ambao wametusupport leo.
Tunawashukuru. Haikuwa rahisi kutoka kwenye comeback ya sare dhidi ya TRA na kuweza kuja tena kwa wingi uwanjani hii leo kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Bila shaka tumewapa kile ambacho wanastahili na sasa tunahitaji nguvu yao tena kwenye mechi yetu dhidi ya Fountain Gate. Licha ya kwamba sisi tutakuwa ugenini, lakini kiuhalisia ni kwamba sisi wana Simba wa Arusha tuko nyumbani. Hivyo tunatakiwa kuja kwa wingi siku hiyo kuja kuwapa nguvu wachezaji wetu.
Sasa tumalizie swala la mwisho. Selemani Mwalimu amefunga mabao mawili, Anicet Oura amefunga bao moja. Lakini Mwalimu pia akiwa mchezaji bora wa mchezo.
Ya, Mwalimu amefunga kileo ni faraja kubwa. Kwanza kuendelea kufunga, lakini kufunga mabao mawili. Tukiwa hapa hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid niliwahi kukwambia katika mchezaji bora tuliokuwa naye kwenye eneo la ushambuliaji basi ni Selemani Mwalimu. Inawezekana ukasikia watu wanatoa maoni huko, Selemani Mwalimu ni mchezaji wa kawaida, Selemani Mwalimu ni mshambuliaji wa kawaida, lakini huyu Selemani Mwalimu katika wachezaji wazawa washambuliaji hakuna anayefikia hata robo ya Selemani Mwalimu. Ni mchezaji wa daraja la juu sana na leo amefunga magoli mawili. Nadhani tangu ameanza msimu huu ndio mechi yake ya kwanza anafunga magoli mawili. Maana yake ni kwamba tukiendelea kumwamini Selemani Mwalimu, tukiendelea kushikamana naye, yako mengi makubwa ambayo ataweza kufanya. Na yale maneno ya ukosoaji ambayo yanatolewa kwa Selemani Mwalimu ndiyo ambayo yanampa nguvu na courage ya kuendelea kupambana, na ndio maana leo namuona anarejea kambani kwa mara ya pili. Wanasema waache waongee, sijui mwenyewe muda ukifika watachana mkeka. Kwa hiyo namna ambavyo watu wanamzodoa Selemani Mwalimu, yeye kazi yake ni kufanya kazi tu na kwa maslahi ya Simba Sports Club. Na mimi ni waombe wana Simba, tusiingie kwenye mtego wa watu ambao hawatutakii mema. Tusiingie kwenye mtego wa watu ambao wanazungumza kwenye vyombo vya habari sijui na kitu gani vya kuwapopoa wachezaji wetu. Mchezaji wa Simba ni mchezaji ambaye anatakiwa kuungwa mkono na wana Simba. Kama anafunga goli moja, tunatakiwa tumtie nguvu na morali, afunge magoli mawili, afunge magoli matatu. Sisi tukisimama against mchezaji wetu, maana yake anakosa wa kumtetea, anakosa wa kumtia moyo. Kwa hiyo tusimame na Selemani Mwalimu kwa maneno tunayosema. Kwa mfano mechi ya TRA tunavyomzodoa Selemani Mwalimu, Mechi ya leo asingefunga magoli yake mawili, au mwalimu angeingia kwenye mtego wa watu ambao wanamkosoa akaamua kumweka Selemani Mwalimu. Hii ngoma ilikuwa inaisha pacha, tunakwenda kwenye matuta kwa sababu magoli mawili ya Selemani Mwalimu yangekuwa yako nje. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba tupende vya kwetu na tuwaunge mkono vya kwetu, na hakuna mshambuliaji yoyote. Mwanzoni nilikwambia mzawa, hakuna mshambuliaji yoyote katika timu 16 za ligi kuu ya NBC ambazo anafikia kiwango cha Selemani Mwalimu. Niambie wewe, ni mshambuliaji gani anayefikia quality ya Selemani Mwalimu?
Selemani Mwalimu huyo huyo. Kwa mwalimu unamfananisha na mwalimu. Anseti ya ura wale kwa chache.
Ya amefunga goli kali sana la Kev, alichukua mali ile, kama anaingia akashita, kama anaingilia akashita, akamwangalia golikipa amekaa wapi, watu akaweka kunyavu, walete goli la kikatili kweli kweli.
Sawa, shukrani sana.
Mbuzi
Kesho hivi ni kesho kesho kutwa.
Jumanne ya tarehe 11, leo 12, Jumanne ya tarehe 14, hapa Arusha tutakuwa na tamasha la nyama hapa Arusha ambalo litafanyika katika viwanja vya Gymkhana.
No. Leo ni tarehe 12. Arusha hapa.
Wanasimba wote wanakaribishwa, tunakutana pale wanasimba wote, tunachoma nyama za kutosha, tunakula mbuzi vya kutosha, na mpaka sasa tumeshapokea mbuzi kadhaa. Mkurugenzi wa jiji la Arusha ameshatoa mbuzi watano, niko nao nalala nao chumbani kwangu.
Chumbani kwako.
Watu wanaweza wakaiba.
Wanatosha.
Halmashauri ya Meru, kwa maana mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi Mwalimu Zainab na Mheshimiwa Mwinyi, na wenyewe wametoa jumla ya mbuzi 6. Kwa wale watano na hawa 6 wangapi hao?
11.
11. Niendelee kuhesabu.
Endelea, wala uko wachache. Huyu jamaa alokuja hapa.
Haya. Yule tajiri ambaye amekabidhi milioni 2 kwa timu ametoa mbuzi hawa, mbuzi watatu, 14 hao.
Watatu. 14.
Saleh Majapa, japo amehamishwa Arusha ameelekea Dar es Salaam, lakini katoa mbuzi 8.
Saleh Majapa. 22.
Hatari.
Basi ishia hapo basi. Au kuna mwingine unataka kumtaja?
Bado tunaendelea kukusanya mbuzi, lakini bado kuna wale wana Simba mmoja mmoja.
Basi kwanza ishia hapo hapo.
Bana, mimi na moja naleta hapa, mimi na Simba na mbuzi mmoja. Kwa hiyo mwenye mbuzi, mwenye kuku, Jumanne pale viwanja vya Gymkhana tunakwenda kuchoma mbuzi wana Simba wote wa Arusha na wale ambao wamekuja kutoka Dar es Salaam. Itakuwa ni shughuli maalum ya kutafuna nyama tu siku hiyo.
Shukrani semaji.
Haina kiingilio.